Naam, ni Jumamosi ya tarehe 6 tunakutana tena mtazamaji wa Bona Sport katika kipindi pendwa kabisa cha michezo. Hii ni Bona TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa tatu, ikiwa tunaenda kwenye kilele cha siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi huu wa tatu 2021. Sports Lady Salma Rashid Mohamed nikiwa hapa kuongoza hili gurudumu la michezo sambamba kabisa na wachambuzi wa zamu, wachambuzi wenzangu Isike El Capitano, mzee wa majina mengi wewe.
Naam. Mm.
Sasa wewe mbona unacheka?
Hamna, simefurahi kusikia ndugu yangu na majina mengi.
Huyu ananongwa huyu.
Isike El Capitano, sijui mzee wa nipe chafu, sauti ya ushindi kutoka nyikani.
Yeah, niambie mama. Mm. Mm, naam.
Sasa hayo yote utasema madogo.
Na lingine nimepewa Tanga huko.
Niambie la Tanga.
Nimepewa Tanga jina moja la Mwinyi. Unajua Mwinyi nikifika mimi na kamtaa kangu nimepewa barabara ya kadhaa pale.
Mwinyi, barabara ngapi umekukabidhi?
Lakini barabara ya 13.
Barabara 13.
Nikifika pale bwana na kamtaa kangu kidogo nako pale.
Una maeneo yako ya kujidai?
Lakini pia nikifika maeneo kidogo, maeneo kama napanda Lushoto hivi, nimeitwa kule Salo Tango, unajua. Majina mengi nimepewa kule kwa sababu wadau wanavutiwa na Bona TV na Bona Sport pia.
Sawa.
Kacheka.
Mimi nini sasa? Mimi ndo sitambulishwi.
Mm.
Wewe ujitambulishe mwenyewe. Yeye mwenzio akakwambia maeneo yako ya kujidai Tanga barabara ya 13 pale.
Usiniambie. Teba.
Na wewe maeneo yako ya kujidai?
Asi, sababu badala au?
Mwache mwenyewe ajibu.
Sasa mimi utanipeleka wapi? Kwa sababu nina maeneo mengi.
Tuwataje matatu kwa haraka haraka.
Matatu kwa haraka haraka nina kwa kina Mwasapile, Mwakisombokile, Mwakilela,
Anamaanisha Mbeya huyo.
Kwa kina Mwakioma.
Mwakilela. Yeah, hiyo ni maeneo ya kujidai, ni maeneo ambayo naweza nikafika nikajimwaya mwaya. Bado nina uwezo wa kufika Mwanza muda wowote, saa yoyote, na uwezo wa kutembea eneo moja la Mkuyuni, kule wananifahamu kama Mwakioma, ukiniita hivyo nitaitika.
Sawa.
Nyakiriga ndio jina ambalo pia najulikana.
Kwa Keko umepasahau Keko.
Si umeniambia nitaje maeneo matatu?
Akashataja mawili kweli. La tatu.
Sasa mbona unaniingilia tena sasa?
Eneo la tatu.
La tatu.
Ukifika Keko pamoja na TSJ kama ya Tule nafahamika kwa jina hilo.
Sawa mtazamaji, tuko na mengi ambayo tutaangazia leo. Machache kati ya hayo mengi ni Women's Kariakoo Derby, mchezo ambao ulipigwa jana. Yanga Princess wao wakiwakutanisha Simba Queens na mechi hiyo ikiwa imemalizika kwa 3-0. Simba wakiwa wametoka kifua mbele pale dhidi ya watani wao Yanga wakiwa wamepata ushindi wa magoli 3-0, na matokeo hayo wameyafanya Simba kukaa kwenye kilele cha ligi kwa upande wa wanawake wakiwa na pointi 39 huku Yanga wakiwa na alama 38. Awali ya yote tupate kwa kumsikia kocha wa Simba Queens Musa Mgosi akiwa anazungumza baada ya mchezo huo kuisha. Ipi siri ya ushindi huo? Ana mengi ya kujinadi hapa, ametapika nyongo Mgosi, tupate kwanza kumsikia, tutarejea.
Kubwa ni kuangalia Yanga jinsi wanavyocheza, mapungufu yao na mazuri yao yalivyo, lakini ukiangalia kikosi cha Simba ni kikosi ambacho kimekuwa imara, lakini yote ya yote nashukuru wachezaji wangu kwa maana baada ya kutoa draw na Ruvuma kuna vitu ambavyo tulisema tuvifanye ili kutufikishia kule tunapohitaji. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wachezaji wangu wamefanya kile kitu ambacho nawaelekeza, lakini mwisho wa siku uhalisia wa Simba kama nilivyosema, kwa maana kwa tunatafuta nafasi yetu tumeshaipata, sasa tunaangalia mengine. Kwa kikubwa ambacho nimeweza kuwawini ni kuwapa confidence wachezaji wangu kucheza type ya Simba, kucheza mpira, kutafuta nafasi za kufunga, tumefanikiwa.
Haya bwana, hayo ni maneno ya Musa Mgosi mara baada ya ushindi. Unajua makocha wakishinda wanakuwa na tambo nyingi sana, lakini pia hatukuishia hapo, tulimtafuta Edna Lema Mourinho, kocha huyu mwanamama akiwa anaifundisha Yanga Princess, naye baada ya kupoteza mbele ya mtani alikuwa na kipi hasa cha kuzungumza? Tupate kumsikia, tutarejea na wachambuzi.
Nafasi bado ipo kwa sababu mechi bado zipo nyingi. Cha muhimu ni kujipanga kama timu, kusahau matokeo ambayo yametokea leo kwa ajili ya kwenda kufanya marekebisho kwenye makosa ambayo yamejitokea. Lakini niseme tu sikuwa na kile ndio kikosi ambacho cha kwangu ambacho nimekiamini, kwa sababu wachezaji tunao wengi. Kwa hiyo siwezi kuwa nabadilisha kikosi kila wakati. Ile ilikuwa ni plani yangu na wachezaji ambao tumefungwa sisi ndio Yanga. Naamini hatukuwa na kikosi kingine ambacho mtu anaweza kufikiria kwamba ni bora. Kile ndio kikosi ambacho sisi kama benchi la ufundi tumekichagua, ndicho ambacho kimetupa matokeo. Mimi nafikiri tumegawana vipindi kwa sababu Simba alicheza vizuri kipindi cha kwanza, sisi tukarudi second half tukawa tuko pungufu tumecheza. Ukiangalia kwamba Kipindi cha pili Simba amepiga shot on target moja ambayo imezaa goli. Sidhani kama tulizidiwa kwa vipindi vyote. Kwa kama tuligawana vipindi, kilichowabeba Simba ni kwa sababu walipata magoli kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kipindi cha pili wakarudi wamerelax, wakaamua kucheza. Basi tukapambana, matokeo yake mechi imeisha. Nawapongeza Simba kwa hiki ambacho wamekifanya leo. Nafikiri wametumia nguvu kubwa sana kutoa kileleni, lakini naamini na sisi tutarejea muda ukifika.
Haya bwana, naye tumepata kumsikia mwanadada huyo mwanamama Edna Lema Mourinho akiwa anazungumzia kile ambacho alikutana nacho jana pale uwanja wa Uhuru ama shamba la bibi. Moja kwa moja kwako Abu, tumeutazama mchezo jana, una kipi hasa cha kuzungumza kwa matokeo yale na performance ya wanadada wale?
Tumeshuhudia mchezo mzuri na kitu ambacho mimi binafsi nilikuwa surprised kutegemea kama ungeweza ukafika kwenye dabi ukakuta viwango vya kina dada vimekuwa kiasi kile.
Ndio.
Mchezo ambao ulikuwa unavutia kwa pande zote mbili, japo kuna wakati ulikuwa mchezo wa pande moja, hasa kwenye dakika 20 za kipindi cha kwanza. Simba walichukua mchezo na ndio dakika ambazo Simba alienda kupata magoli yake yote matatu kupitia kwa Mwanahamisi akapata goli la kwanza, walipata goli mbili kipindi cha kwanza.
Matatu.
Goli la kwanza la Mwanahamisi, anamwadaa beki, anaenda upande wa pili, anapiga mbali. Experience yake, potential yake kuwepo kwenye vikosi mbalimbali vya timu ya taifa na uwezo wake wa kucheza ligi kuu Tanzania bara hii ya wanawake kwa msimu wa tatu mpaka wa nne mfululizo akiwa na kikosi cha Simba kwa misimu mitatu, lakini amecheza akiwa Mlandizi kama nitakuwa sijakosea. Experience yake imeonekana, ubora wake umeonekana, anafunga goli mbali. Tungekuwa ni wanaume tungekuwa tunaweza kuanza kulifananisha goli labda na goli la Luis Miquissone, huenda ikawa hivyo, lakini ubora wake ndio ulienda. Opa Mwanahamisi tena anarudi, anawaadaa mabeki, anaenda anapiga pasi ambayo tunaweza tukasema ni akili ya mwanadada kwenye akili ya wanaume wengi ambao tuna wachezaji wengi huwa tunawalalamikia wa kiume wanashindwa kufanya maamuzi ya mwisho, lakini Mwanahamisi alifanya maamuzi sahihi.
Ndio.
Baada ya kufanikiwa kupiga chenga, ameingia kwenye boksi, akawa na utulivu wa hali ya juu, anapiga pasi ambayo wanapiga shuti la kwanza, linachezwa shuti la pili, beki wa Yanga anashika, inakuwa penalty. Opah Clement kama kiongozi wa mabao kwenye klabu ya Simba na ndo kiongozi wa mabao kwenye ligi kuu ya wanawake, anachukua penalty ile, anaenda anaiamua, anafunga goli la pili, goli safi kabisa. Wanarudi, mchezo ulikuwa mzuri, walijaribu kupasiana Simba, kuna wakati walikuwa wanaucheza sana. Kipindi cha pili Joel Bokuru anafunga goli la tatu, goli ambalo lilimaliza kabisa mchezo. Lakini baada ya dakika kama 10 nadhani mwalimu wa Yanga baada ya kufanya sabu akaingia Shishimbi yule kwa upande wa Yanga, at least game ikabalance, lakini mpaka dakika 90 zinakamilika mchezo, Simba anaondoka na goli tatu.
Edna Lema
Lakini tulishuhudia moja ya mechi nzuri kabisa, naamini kwa mashabiki waliofika uwanja wa Uhuru, alafu hawakutoa kiingilio chochote kwenda kuutazama ule mchezo, nadhani walihisi wana hatia ya kuwaibia wale wakina dada
jana, Ndio. Sawa. Labda isike kwako, tunatazamaje hii ligi ya wanawake? Tumekuwa tunaizungumza sana, wanadada wanafanya vizuri, jana mashabiki wengi walijitokeza pale. Tunaiona wapi ligi ya wanawake?
Kwanza naanza kusema tunaanza kupata angalau aina ya ushindani ambao kwenye ligi ya wanawake tulikuwa tupate. Bado ni ligi ambayo inahodhiwa na timu nyingi sana za mjini.
Ndio.
Unaelewa, bado kuna magoli 7, tunafungwa hadi 10 plus. Ni lazima tuondoke huko tuje kwenye ushindani ambao ukitazama mechi dakika 90 unaondoka una kifua mbele kwamba umeangalia mchezo vizuri. Tumeanza jana kumuona Edna Lema na Musa Mgosi kwenye ufundi ulikuwa ni bora sana.
Ndio.
Yanga walipoteza mchezaji kwenye kipindi cha kwanza, lakini jinsi walivyocheza kipindi cha pili, unajua sasa watu ambao wanafuata maelekezo ya mwalimu kwamba tusije tukafungwa goli zaidi ya tatu
kabisa.
Yeah.
ikatuondoa kwenye mstari. Pointi 39 kwa 38 umeniambia sasa hivi, si ndio?
Ndio, wamepishana moja.
Ni ushindani eneo, ni ushindani kwenye eneo la pili.
Wamepishana pointi moja.
Jana zilikuwa zinacheza timu mbili ambazo zote zijapoteza mchezo kwenye ligi ya wanawake, si ndivyo? Kwa hiyo Kisimba peke yake pointi moja, ambaye Simba ni bingwa mtetezi. Na ukiangalia kwa ujenzi, Yanga imejengwa miaka miwili tu, Simba imejengwa kidogo muda mrefu.
Ndio.
Unaona Yanga alianza daraja la kwanza akapanda ligi kuu, si ndio? Kwa hiyo naamini uwekezaji, ligi inamdhamini, na kama kweli CECAFA watakuja na ligi ya wanawake ukanda wetu, kama kweli itakuja klabu bingwa barani Afrika ya wanawake kutoka CAF, tunaamini tutapata ligi bora kwenye ukanda wetu, lakini pia ndo tutapata timu ya taifa bora sana.
Ndio.
Kwangu kongole kwenye mchezo huo.
Ukitaka hapo hapo kwenye overall ya kuzungumzia ligi. Ukitaka kujua ligi yetu sasa hivi imekuwa, tunazungumza tuna takriban wachezaji kama sio watano sita. Ni wachezaji wa kigeni.
Wa kigeni wapo.
Unaenda kuangalia Wachezaji wa kigeni ambao wanaleta kitu kwenye ligi, sio wachezaji wa kigeni kwa sababu ukiangalia Joel Bukuru ambaye yupo upande wa Simba, unaangalia potential yake kwenye kikosi cha Simba, amekuwa mchezaji muhimu. Simba ilianza kulegalega kipindi msimu unaanza kwa sababu hakuwepo, na Simba ametoa sare mbili, moja ametoa na Yanga, moja alitoa mchezo wake wa kwanza kama sio wa pili wa ligi.
Ndio.
Kwa ongezeko la wamesajili Mkongo, wana wa Burundi wawili. Kwa hiyo unaenda kuangalia ule ushindani wa ligi. Edna Lema ameingia kwenye Yanga Princess.
Yanga Princess
Isike amesema ni mwaka wa pili Yanga wanapambana, lakini mimi naweza kusema ni mwaka wa kwanza ambao Yanga ameingia kwenye ushindani. Kuna tofauti kati ya kupambana na kuingia
Yeah.
na kuingia kwenye
kwenye ushindani.
Kwa sababu msimu
Ni mwaka wa
ushindani.
uliopita kama sikumbuki Yanga alifungwa kama goli 5 hadi 6 na
kwanza alimaliza nafasi ya 5.
Alikuwa anafunga magoli
Simba.
Msimu wa kwanza alifungwa goli 7, akaja mzunguko wa kwanza, msimu wa kwanza kabisa wanakutana na
mengi tu.
Simba na Yanga.
Yanga alifungwa goli 7, wakaja mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili akafungwa goli 5.
Ndio
Magoli matatu.
Msimu unaofuatia akafungwa goli 5 mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili akafungwa goli 3.
mechi ya
Tatu.
msimu huu sare.
Msimu mchezo wa kwanza akatoa sare, mchezo wa pili kapigwa 3.
Katoa sare, yes. 3.
Nadhani kitu ambacho kiliwaumiza Yanga jana ni confidence ile ya kuongoza ligi, kwamba tunaongoza ligi, Simba tunaweza kuamudu, tunaweza kubato nao.
Lakini
Dakika 10 za mwanzoni zilikuwa dakika bora kabisa kwenye kiwanja za Yanga, lakini baada ya hapo nadhani Simba aliijia, na Simba wamefanya usajili wa mchezaji mmoja Mkongo.
Tumalizie hilo.
Nilikuwa na mashabiki wa Simba na wasikiliza pale, wenyewe wanamuita Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, na ndio yule wanamuita Queen wa viunga vya Kongo.
Mimi sitaki kuja huko. Sitaki kabisa.
Ni mchezaji ambaye kama taifa tutakuwa tunaangalia wachezaji wa design hii ambao wanakuja kutuongezea thamani ligi yetu. Mimi naamini ligi yetu inaweza ikasonga kwa ukubwa, kwa umbali mkubwa sana, na tutegemee kama CAF wataanzisha mashindano ya klabu bingwa, inaweza CECAFA wakatuletea, inaweza ikatusaidia vitu vingi sana kuwa na ligi bora
CECAFA wakituletea
Haya bwana.
sema Salma, kwenye kila mua kuna fundo lake.
Aha. Wewe tena.
Ligi ya wanawake haitakuwa bora kwa kuwa na klabu mbili bora Simba na Yanga.
kabisa. Sure.
Ni ukweli ulio wazi. Uwekezaji kwenye vilabu vingine uwe mkubwa. Mechi iliyoonyeshwa kwenye ligi hii ni mechi mbili tu zimeonyeshwa. Jana tumeangalia mechi zingine kwenye TV, lakini mechi zingine sasa hazionekani.
Ni moja ya jana,
Moja, sio unaona?
Ndio.
Kwa hiyo hii ni question, si ndio?
mzunguko wa kwanza ikuonyeshwa.
Kama tunataka kuwa na ligi ya wanawake bora, tusiangalie kwa vilabu viwili, tuangalie kwa ligi zima, kwa wanaosimamia ile la kwao.
Sawa bwana, hayo ni kunako mechi ya jana kulikuwa na Women's Kariakoo Derby, na hayo ni maneno kutoka kwa wachambuzi wangu hapa BonaTV. Lakini kama ndo kwanza unaungana na sisi, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tukiwa tunapatikana kwa jina moja tu la BonaTV katika mitandao yetu yote ya kijamii. Wiki hii kumekuwa na mechi nyingi. Hapa tunarudi sasa upande wa pili, ligi kuu soka Tanzania bara. Kumekuwa na michezo mingi imekuwa imepigwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini mchezo mkubwa ulikuwa ni wa Coastal Union, wagosi wa kaya wana Mangush hawa dhidi ya Yanga, wanatokea kule mitaa ya Jangwani, na mechi hiyo ikiwa imemalizika kwa 2-1. Coastal Union wamekata utepe wa kuifunga Yanga msimu huu. Wenyewe wanakuambia hawajafungwa, lakini kule Mkwakwani Tanga kulikuwa kuna nini Sike? Ulikuwa unashuhudia hii mechi ukasilia mambo yako yale, labda utuambie.
Niache basi. Kwa hiyo naamini tulifuatilia mchezo watu wote.
Tuambie.
Sisi tulikuwa Tanga na sisi wengine tulibakia Dar es Salaam tulifuatilia.
Ndio.
Lakini ukiwa Tanga maana unaona hadi mambo ya nje ile ambayo kabla ya uwanjani. Kwanza tukienda kwenye uwanja, nje ya uwanja hamasa ilikuwa ni kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki wa wachache wa klabu ya Coast.
Ndio.
Mikoani bwana, Simba na Yanga ni wakubwa kuliko vile vilabu unavyovikuta.
Vilabu husika.
Kwa hiyo lakini kwenye uwanja sasa tukiacha mambo mengine, binafsi niliona Yanga dhaifu tena wakati mwingine. Sawa, wamefika ugenini, mcheza na Coastal Union ambao wanahitaji kitu, lakini nilitegemea kuona character ya timu kubwa. Timu kubwa kuna wakati haichezi vizuri uwanjani lakini inapata matokeo. Coast walikuwa wazuri kwenye baadhi ya maeneo na kama Coast walikuwa na umakini na Juma Mgunda na vijana wake wangepata matokeo mazuri zaidi ya pale. Sijajua shida ya Cedric Kaze ni nini zaidi, lakini kwenye kikosi kile alianza na baadhi ya wachezaji ambao nilitegemea wasingeanza, lakini walianza. Ni mbinu, lakini mfumo wa 3 wa 4 4 2 3 1 bado haukuwa na athari ya moja kwa moja kwenye mchezo ule. Hivyo Cedric Kaze, viongozi wa klabu ya Yanga, Mchezo ule ulikuwa ni mgumu sana kwao na hawakucheza vizuri, ni wazi kufurahishwa na jinsi ambavyo walicheza, timu ambayo ina kocha wa kigeni mkubwa kama yule. Lakini Coastal Union ni kongole kwao wakiwa katika nafasi ya 13.
Ndio.
Unaelewa, wametoka kupoteza michezo miwili ya VPL, lakini wameshinda mchezo mmoja wa kombe la FA dhidi ya F. Walikuwa wanahitaji kupata sehemu ya kuanzia kubaki kwenye ndoto za kubaki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo wanapata pointi muhimu pale tatu nyumba uwanja nyumbani, hivyo wanakuwa kwenye mazingira salama na mji wa Tanga unakuwa umeshamra shamba umedamshi. Lakini Yanga kuna maswali inabidi waendelee kuyatafutia majibu ndani ya kikosi chao.
Kwa upande wako Abu, Yanga tukiwa wamerudi katika ile duru ya pili, wamekuwa hawako katika ile fomu nzuri kama walioanza nayo, sare zimekuwa nyingi mpaka wamefikia kupoteza kule Tanga. Kipi kinachowasibu ikiwa wana safari ya kwenda kule Moshi Kilimanjaro?
Na kwanza ulikuwa unamcheka Isika na majina mengi, lakini hata Coast nao unaambiwa wagosi wa kaya, wana
Wana majina mengi.
Huyu si wa kule kule.
Mangushi, Coast Union, sijui
Sikia nikwambie, huyu wa kule
Wagosi wa ndima.
wagosi wa ndima,
kule.
Waja leo waondoka sijui.
waja leo. Tukirudi kwenye mchezo, kama alivyosema Isike, Dar es Salaam Young Africans wana maswali mengi sana ya kujiuliza.
Ya kujiuliza.
Michezo mitano, sare tatu, unaenda unashinda mmoja, unafungwa mmoja.
Unashinda mchezo mmoja
Ina maana kwenye point 15
Moja.
kapata pointi 9.
unaokota pointi
Sare 3 pointi 3.
unaokota pointi 6.
Sare 3.3 na ile Mtibwa.
Unaokota pointi 6.
Kapoteza pointi 9.
Kapoteza pointi 9. Ina maana
Timu inataka ubingwa sio character nzuri, sio picha nzuri.
hauwezi kuwa title contender. Yaani unawania ubingwa kwenye michezo mitano unapoteza, unadondosha pointi 9. Hauwezi ukawa unawania ubingwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo Yanga kupitia viongozi wao na Cedric Kaze, kuna jambo ambalo wanatakiwa walitathmini. Aidha saikolojia ya wachezaji iko chini ama mwalimu mwenyewe kuna kitu hajaongeza. Mimi nampa kongole Juma Mgunda kwa kufanikiwa kushinda, lakini bado mimi nitaendelea kuwalaumu Yanga kwa sababu hata Coast hawakuwa kwenye ubora wa kiasi hicho, lakini Yanga walikuwa dhaifu kuliko Coast.
Ndio.
Kwa hiyo Coast walitumia madhaifu ya Yanga wakafanikiwa kushinda. Hicho ndio kitu ambacho nawapa kongole Coastal Union. Penalty kila mtu anakosa, lakini hutegemei wala huexpect kama nafasi anayoipata Faridi Musa kwa mtu ambaye kwa timu ambayo inawania ubingwa unaenda unakosa. Na Faridi Musa sio nafasi ya kwanza.
Ndio.
Mchezo wa Simba na Yanga ule wa kwanza wa 1-1, Faridi Musa anapata clear chance ya kumaliza mchezo, anapiga nje, kwa sababu ukizungumzia alikuwa Joash Onyango, Pascal, wote walikuwa wameshakubaliana kwamba mchezo hapa sasa umekwisha.
Kwanza
Aishi Manula alikuwa haelewi afanye nini, lakini analetewa mpira na Tuisila anaenda anapiga nje. Ndio kitu ambacho kimeenda kutokea na Mkwakwani. Lakini yote kwa yote, naweza kumpongeza golikipa wa Coastal Union, alikuwa kwenye kiwango bora kabisa.
Ndio.
Ukiniuliza kwangu mimi nitakwambia yeye ndo man of the match.
Man of the match.
kuna kitu nataka tukitazama kiufundi. Mimi nimeanza kuwa na shaka pia na mfumo wa Yanga wanaotumia.
Shaka na mfumo ambao Yanga wanatumia.
Kwa maana kwamba nitegemea kocha kuna muda inabidi uwe dynamic. Ni Mourinho tu ndo anakuwa na aina fulani ya mfumo unakuwa unakadiria kila mechi anacheza. Watu wanne, watu wawili, watu watatu, mtu mmoja.
Mmoja.
Mfumo huu unahitaji kuwa na wachezaji hawa watatu katikati, mchezaji wa pembeni wawe mzuri sana kumtengenezea nafasi mchezaji wa juu. Sasa Tuisila Kisinda chukua impact yake toka amefika klabu ya Yanga, ana magoli mangapi, ana assist ngapi, ametengeneza nafasi ngapi kwa striker wake wa juu ambaye ni mmoja. Hajawa amekuwa ni mchezaji hatari, amekuwa mchezaji machachari, hajakuwa mchezaji hatari. Upande wa pili ni Faridi Musa, bado na yeye umakinifu kwenye pasi ya mwisho ni ndogo sana. Wakati huo Saponga atakuwa anazurura tu kutafuta huduma. Kwa hiyo unamwangalia mchezaji ambaye alikuwa ana impact kwenye mchezo, ndio maana ni Faisal zaidi. Mimi nilikuwa naamini kuna muda hata 4-3-3 Yanga anaweza kacheza, hata 4-4-2 anaweza kacheza, au 4-1-4-1 pia anaweza kacheza.
Two.
Nimeona kazi takriban michezo minne hii ya karibu na anakuwa na 4-2-3-1 ambayo imekuwa inawaacha Mukoko na Faisali katikati, alafu Costa ameweka watu wanne hadi watano mechi iliyopita. Wana striker huyu Costa pale kwenye kiungo ametia mtu tano, wakijua ubora wa Yanga siku katikati.
Mmoja.
Faisal kila kigusa mpira wa kwanza mtu ana watu wawili mbele. Mukoko akigusa mpira wa kwanza haoni, napiga pasi watu wako wamekuwa wengi. Na imani Yanga lazima iboreshe mfumo wake, lakini pia saikolojia amezungumza Abu. Yanga wana stress ya matokeo ya mechi tano, lakini pia wana stress ya mtu anaofuata nyuma ni Simba, unajua ana viporo vitatu, lakini ukiangalia pia athari ya mechi 21 bila kufungwa, anafungwa mechi ya kwanza.
Ndio.
Kujua hawa wasichana Yanga ya wasichana kwa michezo mechi 14 walikuwa hawajafungwa, unajua, na wao wamefungwa mechi ya kwanza.
Yanga Princess.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini mfumo, saikolojia, kuna majeraha pia. Kwa bado mimi naamini Saido Ntibazonkiza, Saido ni mchezaji muhimu anakosekana kwa Yanga kwenye nafasi ya ushambulizi. Carlinhos, Niyonzima, hawa ni watu ambao kama watapewa
Ndio.
Yaani mimi Isike
nafasi naamini kuna kitu kitabadilika ndani ya Yanga.
Sawa, mmezungumzia.
dakika moja, ukizungumza alichokizungumza Isike, Cedric Kaze, mimi nakwenda direct.
Cedric Kaze kuna sehemu anawadanganya wana Yanga kwenye system ya uchezaji.
Sehemu gani wewe umeiona? Ehe.
Ukiangalia, sijawa na ufundi sana aliona wewe walimu, lakini ukiangalia kwenye system ya uchezaji huwa 4-2-3-1, unaona kabisa kwamba kuna wakati game inamhitaji kiungo kama Niyonzima, kiungo ambaye unaweza ukampelekea mpira akadrive, akiwa ana drive team, yuko comfortable kwenye kupiga pasi, una Faisal, una Mukoko, viungo ambao ni wako hivyo, lakini hawana pasi ya mwisho.
Sawa. One. Ndio.
Ukiuliza Faisal mara mwisho kapiga pasi ya mwisho lini, ukumbuki. Mukoko mara mwisho kapiga pasi ya mwisho lini? Anatumia winga kwa maana Tuisila na Faridi wana mwendo. Ni kweli wana mwendo. Baada ya kumaliza mwendo wanakusaidia nini?
Matokeo yake sasa. Baada ya kumaliza mwendo.
Mwisho wa siku kwenye lile tundu unaenda kumweka Fiston. Fiston ambaye mchezaji amekuja kwenye ligi yetu hajaimaster ligi.
Hajazoea
Pili anaenda kuingia kwenye viwanja ambavyo sio rafiki kabisa.
kabisa.
Ama ukiachana na hapo anaingia Deus Kaseke, mchezaji ambaye amekuwa hana ufundi mkubwa wa kiasi hicho wa kuzalishia. Kwa hiyo nadhani silaha nazo kwenye benchi, lakini ye mwenyewe anashindwa kuzitumia kwa sababu kuna wakati
Sawa bu.
Niyonzima anakuwa yuko sawa.
Subiri, mmezungumzia kuhusiana na ubingwa, lakini tumsikilize afisa habari kutokea ukoo klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, naye akiwa anazungumzia huu mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga kumalizika na masuala mengine ya ubingwa. Tupate kumsikia, tutarejea.
Asante, ndio matokeo ya mpira na daima mbele nyuma mwiko, tulishaisha hili, tunaangalia mchezo unaokuja. Ni mbaya kwamba tulijiandaa kwa ajili ya kupata matokeo, lakini na wenzetu walikuwa wamejiandaa na mpira umeonekana. Basi ndio matokeo ya mchezo uliotokea. Kwa hiyo tunaangalia kinachofuata zaidi kwenye mpira. Maandalizi tu, na uwanja haujawa mzuri pia kwa Coastal Union, kwa sababu mechi zote tulizocheza hapa na Coastal Union tangu mwaka huo, Coastal Union hajawahi kuifunga Yanga. Ndio amefunga sasa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka sare. Kwa hiyo haukuwa uwanja mbaya wala mgumu kwetu sisi. Isipokuwa Coastal Union alikuwa akiwa nyumbani kwake anakomaa asifungwe na Yanga baada ya kuwa tunamfunga 8 5 ngapi kule Dar es Salaam. Kwa hiyo amejitahidi leo, amepata ushindi. Ndio utamu wa ligi. Tunakwenda kuendelea kupambana na mechi zingine na wao waendelee kupambana. Lakini kama wangecheza hivi walivyocheza na timu zingine tangu mwanzo, nadhani Coast ndio angekuwa unbeaten kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa nini leo ni mechi ya ngapi? Kama unapiga mahesabu vizuri, bado tuna mechi ngapi za kucheza? Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia ubingwa wakati tuna mechi 13 14. Unaona? Kwa hiyo tutazungumzia ubingwa zikizobaki mechi 3 4 ndio unaweza kuzungumzia ubingwa. Sasa hivi tupo kwenye resi za kufukuzia ubingwa na tunakwenda Arusha kesho asubuhi kwa ajili ya kuanza maandalizi yetu ya haraka kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo mbio za ubingwa ziko pale pale, na tunasema na nawaambia wana Yanga, hakuna kukata tamaa. Umesikia, kukata tamaa ni mwiko. Daima mbele nyuma mwiko. Tutapambana mpaka tone letu la mwisho la damu kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa msimu.
Haya bwana, hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli, afisa habari, akiwa anazungumzia mambo ya ubingwa. Vipi, wamekata tamaa ama ndio tusemeje yani?
Hawezi kukata tamaa, najua Yanga.
Aya, anasema sasa hivi tusizungumzie kwanza.
Sasa hizi kwanza sasa hizi hata pale kileleni wanaanza kusikia joto sasa taratibu, kwa joto la kusogelea, mara walikuwa wanataka yatoke makoti China na Japan wanaletea, lakini naona taratibu wanaanza kupata ile pressure.
Mechi zimebaki nyingi. Masweta.
Kwa kweli ligi imekuwa ngumu pia, tukumbuke hicho kitu. Tulikuwa tunazungumza hapa, umemsikia Bumbuli anasema mwenyewe ubingwa usubiri kwanza, zimebaki mechi takriban 10 na zikibaki mechi tatu tunaweza tukakaa kwanza kujadili ubingwa umekaaje,
Ndio. Lakini
Hivi kumbe ni hivyo eh?
lakini
si biashara asubuhi jioni mahesabu.
Hem, subiri kwanza, hivi kumbe tunapigana hesabu hizo?
ndio hicho alichokizungumza kwamba yeye anaona hivyo, lakini
Ndio alichosema.
Kila mtu akishinda zake.
ukweli ndio hapo tunataka kurudi kwenye namba kwamba nafasi ya pili ipo Simba, wamepishana pointi 4.
Ndio.
Simba michezo 19, Yanga michezo 22, si ndio?
Na mbili.
Na mbili mwenzake ana viporo vitatu, lakini viporo vya Simba pia sio mechi rahisi.
Na michezo 22.
Tanzania Prisons na Mungo, hizo sio mechi za kusema unaenda unaokota.
Ya. Namungo.
Ndio.
Lakini kwa sababu mwenzako anavyocheza Simba ni tofauti na anavyoperform wewe, kuna sehemu kuna hofu. Mimi bado naamini Yanga anaweza kucheza na namba 10 wawili kwenye kikosi chao akaanza na wakacheza vizuri. Anaweza akacheza Saido, akacheza na Niyonzima, akacheza Saido na Carlinhos na timu ikaperform, kwa na winga mmoja tu upande mmoja tu Isila, upande mwingine ukawa na watu wawili ambao wana uwezo kucheza double ili kumtengenezea nafasi Sapong, Fiston na watu wengineo. Lakini pia sawa, lakini bado yeye ndo mwalimu, lama apewe akubaliwe apewe muda, lakini
Kazi anaamini kwenye mwendo. Tunaheshimu mawazo yake.
Tunaheshimu maamuzi yake, lakini pia tupate nafasi kuwasikia mashabiki wa Yanga na wakiwa wanatoa zile chungu kumeza matokeo haya. Tupate pia kuwasikia, tutarejea. Mashabiki bwana hawapoi.
Mpira una nafasi kuu tatu: kwanza, kushinda, kufungwa, kusuruhu. Ni sehemu ya mchezo.
Na kuzidi unga, nothing is impossible under the sun, everything is possible. Kwa hiyo inawezekana kufungwa, kushinda na kusuruhu. Kwa pale pale ubingwa sawa sawa na kufa na mwanadamu, kukosa ubingwa kwa Dar es Salaam Young Africa sawa sawa na Anisco mke wa Muislamu kula nguruwe. Lazima Yanga awe bingwa.
Unasikia washabiki ni haramu kukosa ubingwa Yanga sasa
Kabisa. Msimu huu ni haramu. Basi msimu huu tutaweza kuwa na haramu nyingi sana.
haramu nyingi.
Sio haramu. Msemaji.
Shabiki.
Shabiki.
Msemaji kaanza kwanza msemaji.
Anasema
Anasema tusizungumze kuhusu ubingwa sasa hivi.
Mechi bado nyingi sana.
Lakini shabiki anakuambia kukosa ubingwa
Anasema kukosa ubingwa
Ni haramu.
haramu, haramu, haramu kabisa.
Tena haramu kweli. Mashabiki ndio timu zao wenyewe hawaambii kitu kuhusu timu yao, lakini tusema inavyocheza Yanga, mimi naamini Yanga wanabidi wafanye homework kubwa sana ili kubaki kwenye mbio za ubingwa. Mchezo wa Arusha ni mchezo wa hatari sana, kama Yanga anapoteza matokeo mashabiki watakuwa wavumilivu tena.
Sawa, mchezo wa Arusha ni mchezo wa hatari sana, maneno ya wachambuzi Sikel Kapitano sambamba kabisa na Abu Ramadhani. Tufunge kitaifa na hapo moja kwa moja tuingie katika habari za Afrika. Tunakutana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo wanaingia mchezoni kuvaana na Al Marrekh uko Sudani. Mechi ambayo itachezwa saa 9 kwa majira ya huko, lakini hapa nchini kwetu sisi itakuwa saa 10. Nahodha John Raphael Bocco kuelekea mechi hii yeye ana haya ya kuzungumza. Tumsikie, tutarejea.
Kiujumla maandalizi mazuri, tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho leo, tukiwepo kwenye morali nzuri kuelekea mchezo wa kesho. Tunachosubiri tu kesho, Mungu atusaidie tuweze kuamka salama, tuweze kwenda kupambana kwa ajili ya mchezo, lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa timu zote mbili. Isitoshe tunacheza ugenini, lakini tunaamini kwa upande wetu kuwa tutajipanga vizuri kwa mchezo huo na maandalizi yetu yalikuwa mazuri ya mazoezi, hata leo ukiangalia. Kwa Mungu atatusaidia, naamini kesho tutaipambania klabu yetu na tutapata matokeo mazuri. Sana rekodi zinakuwepo sio muhimu sana katika michezo husika, niseme kama kwa kesho tunapoelekea huu mchezo wa kesho, lakini kikubwa tunachoangalia kwa msimu huu, naamini maandalizi tulianza vizuri msimu katika kujiandaa na mpaka sasa hivi hata tulipofika katika mashindano yote tunaoshiriki tuko kwenye nafasi nzuri na tuko bado katika hali.
Haya bwana nahodha John Raphael Bocco yeye akiwa anatuambia jinsi gani wamejiandaa kuelekea mchezo wa leo Al Merrikh dhidi ya Simba. Simba yupo ugenini, Simba anaongoza ili kundi waliopo. Didier Gomes da Rosa ingie na mbinu gani? Nikianza kwako Isike.
Kwanza nafikiri anatakiwa akopi na kupesti maeneo ya ufundi aliyotumia game dhidi ya AS Vita. Nidhamu ya kimbinu ya kutimiza majukumu ndani ya uwanja kwa wachezaji wake inatakiwa awe kwenye kiwango kile kile au zaidi ya kile. Hilo jambo la kwanza, lakini pia nafasi chache ambazo utazipata ni chache, najua zitakuwa kwenye mchezo wa leo, kwa sababu hapo ugenini na muda ambavyo ulivyo itakuwa nafasi ni chache, wazitumia angalau kupata goli la ugenini. Kama wanapoteza mchezo wawe na goli, sio mtoano, lakini upate tu goli.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu mchezo mwisho wa siku ni point na magoli. Lakini pia kama anaweza kupata goli la mapema na akashinda yeye, pia ni kitu kizuri. Kwa kwanza ni nidhamu ya ugenini, kucheza kwa nidhamu, lakini pia Simba kwa nafasi walionayo kisaikolojia kwa imara zaidi kuliko Al Merrikh, japo Al Merrikh yupo nyumbani kutangulia, ndio timu mbili zilizoshinda michezo miwili katika mashindano haya mpaka sasa ni Simba na sijui ni wa idadi ni nani, lakini wao wako imara kwenye hiyo hali.
Ndio.
Lakini pia Simba anapata nafasi nyingine, anacheza uwanja ambao hautakuwa na mashabiki.
Hauna mashabiki.
Hii ni kitu muhimu sana kimekuwa kinaisaidia Simba. AS Vita walikuwa hawana mashabiki, uliona pressure ya Simba ilikuwa ni ndogo uwanjani. Leo hii wanakwenda tena Al Merrikh.
Ndio.
Muda ni saa 10, kwa kwetu kule ni saa 9, na kuna mtu nilikuwa namsikiliza anasema joto kule linafika 35 mpaka 36 mida hiyo.
Kali sana.
Kwa jua ni kali na shinikizo, joto, depression kubwa sana. Kwa hiyo hali ya hewa itakavyokuwa, namna ya kuhema na mambo mengine kidogo itakuwa ni tatizo kwa wachezaji wa Simba kama ni hivyo kweli tunavyoambiwa. Lakini faida nyingine, Didier Gomes ni kocha hiyo timu alipata kuifunza.
Yes.
Kwa hiyo hata kama ni mwaka mmoja tu nyuma, hata kama watakuwa wamebadilika sana, lakini kuna mashimo anayajua, itawasaidia. Kwangu mimi naamini Simba wana nafasi ya kufanya, na kwa Simba sitaki waende kutaka matokeo pointi tu moja kwa moja, wanatakiwa wasifunge mchezo.
Simba wasifungwe kwa mujibu wa Isike.
Yaani wanatakiwa wasifunge mchezo.
Kwako unaitazamaje hii Abu?
Ni mchezo mgumu. Mindset za wachezaji na mashabiki Mindset za mashabiki wa Simba, sijajua alichoalisha wachezaji Didier, lakini
Didier.
Ndio.
mindset za mashabiki wa Simba wanaamini kwamba ni wanakwenda kuchukua matokeo tu.
Mashabiki.
Hakuna chochote ambacho kinaweza kikananili kwa sababu El Merreikh kapoteza pointi.
Mpira wa wapi?
Unasemaje Siki?
Mpira wa wapi?
Ndio mashabiki wa Simba
Unajua Al Merrikh wanamuona kama kibonde katika kundi hili.
wanamuona kama underdog kwenye goli, lakini ukitaka kujua hii mechi iko serious, mechi kutoka saa
Of course mpaka sasa ni kibonde, lakini sio kusema ndo kuchukua tu utaji. Saa 5 usiku
4 majira ya kule ambayo kwetu ilikuwa ni saa 5,
ambako saa 5.
Saa 5
mchezo umeletwa saa 9 kwao ambayo kwetu ni saa 10, na wale wako ukanda wa jangwa lile la Sahara.
ambao saa 10.
Kwa hiyo ni ukanda ambao unajua kuwa na joto kwenye ukanda wa kwetu sisi wa bahari inakuwa ni at least kuliko kuwa ukanda ule wa jangwa, kwa sababu unakuwa ni mkavu zaidi na jua likipiga unajua linapiga kiasi gani.
Sawa. Jambo.
Kwa hiyo ni hatari ukitaka kujua ni mchezo kweli na watu wameupania. Lakini Mwalimu Didier Gomes anapaswa kuwaambia wachezaji wake wasahau kila walichokipata kwenye michezo miwili, ndio anaanza kuzisaka pointi tatu za kwanza, kucheza kwa nidhamu, kuwaheshimu wapinzani, kuamini kwamba huyu tunacheza naye ni bora kuliko sisi, kwamba kwa maana kutomuunderrate. Ukijiweka underdog mbele ya mpinzani wako unaweza ukaandaa mikakati yako sahihi ukaenda kupata matokeo, lakini ukiingia na mindset kwamba sisi tuna pointi 6, huyu kapoteza mechi zote tatu, tunatakiwa ni lazima tumfunge, ataenda kukusurprise pale utapoona amebadilika.
Matokeo.
Amefungwa mchezo wa kwanza na Al Ahly.
Sawa.
Angalia game aliyoitoa kwenye Al Ahly, kwa mechi na Al Ahly kipindi cha kwanza, amefungwa na AS Vita goli 4.
Cha kwanza.
Ndio.
Mtu ukimwambia amefungwa goli 4 unaweza ukasema mchezo ulikuwa upande mmoja, lakini ukienda kuangalia mchezo overall ulivyo, naambia hata na watazamaji wa BonaTV waende wakautafute mchezo uangalie overall. El Merreikh alitoa game kweli, lakini kutokana na AS Vita alikuwa na uhitaji mchezo, ndio kilienda kuwakuta hicho kilichowakuta.
Ndio.
Lakini yote kwa yote, mbinu sahihi za mwalimu Didier Gomes na kufata kwa maelekezo kwa wachezaji. Mwalimu anaweza akatoa mbinu sahihi, wachezaji wakashindwa kuzifuata. Kama wachezaji watafuata mbinu sahihi za mwalimu na watakuwa kwenye ubora wa asilimia hata 80, naamini Simba anaweza akapata chochote huko Khartoum, Sudan.
Sawa, nikwambie tu leo Al Marrekh watatumia uwanja wa Al Hilal kuchezea hii mechi na Simba kwa sababu uwanja wao upo katika ukarabati.
Uwanja kwa watu tumia uwanja Al Hilal ambao walikuja hapa Tanzania, si ndio? Ambao unakula watu kama 75 kama sikosei.
Yes. Subiri sasa shekhe, vipi mbona unataka kuninawisha kabla sijashiba?
Ndio nakuwa ni uwanja mkubwa sana. Kwa hiyo naamini asema hamna mashabiki basi.
Uwanja mkubwa ndio hauna mashabiki, lakini nachotaka kukwambia Al Marrekh anatumia uwanja wa Al Ahly kucheza mechi na Simba. Tuilete hapa Bongo. Simba na Yanga. Yanga anaweza kwenda kutumia uwanja wa Simba kuchezea mechi yake?
Simba na Yanga wanaenda kila siku Chamazi kutumia uwanja.
Kwenda kule Simba Mo Arena.
Subiri kwanza, Simba uwanja uko wapi?
Simba na Yanga hawana viwanja sasa, wana viwanja viko wapi?
Uwanja Simba uko wapi?
Kule Bunju, yani kwa mfano siku anataka kutumia Bunju.
Ile ni training pitch.
Ile sema kufanyia mazoezi tu.
Ile ni sehemu ya kufanyia mazoezi.
Ndio inawezekana wakaenda kufanyia mazoezi.
Hata El Merreikh wenyewe El Merreikh wameomba sio kufanya mazoezi, kucheza mechi.
Kucheza mechi. Yaani okay.
Ndio wameomba kucheza mechi wameruhusiwa.
Kwa hiyo wewe unazungumzia ile hali ya Simba na Yanga kama wanaweza kukubaliana kwenye mazingira ya kimataifa kama hivyo, kwamba anakuja mgeni ndugu yangu pamoja na sisi tuna upinzani, lakini chukua chumba hichi.
Kuomba kucheza mazoezi. Yes. Ni stiri.
Ishi naye humu. Si ndio maana yako unaposema hiyo? Kwa Simba na Yanga sidhani. Sidhani kama ambavyo sidhani kwa Barcelona na Madrid. Sidhani kama kwa Galatasaray na Fenerbahce.
Kwa Barcelona na Madrid inawezekana, ila Atletico na Madrid sidhani kama inaweza kupatikana hiyo kitu.
Sidhani. Kweli na Madrid. Sasa si ndugu kabisa Atletico Madrid na Madrid si ndugu kabisa.
Bro, wewe unaacha hivyo.
Ila Barcelona na Madrid ni maadui unajua.
Subiri, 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 subiri kwanza. Ukiachana na hivyo, mchezaji wa Barcelona anaweza akatoka Barcelona akaenda nanili, akaenda Madrid, lakini hakuna mchezaji wa Madrid ambaye anaweza kwenda nanili
Akaenda.
Atletico.
Atletico, wala mchezaji wa Atletico wa nanili.
Kwanza sidhani kama Atletico Madrid iliwahi kuwa na hadhi ya kuchukua timu kutoka Madrid. Maana kuna vitu vingi tuangalie hivyo, unajua.
Kutoka Atletico kuja nanili, kuja Madrid.
Kwamba
Yaani mchezaji anatoka Atletico anakuja Madrid.
kucheza. Sasa hiyo wakati wa Perez anakuhitaji. Sawa, kuna hiyo ngumu, okay.
Yaani culture yao ilivyo ni Liver na United.
Hairuhusu. Hiyo ni culture. Yeah, kwamba yani ni hagalabu kwenda kule. Yani ni dhambi.
Yaani tukirudi ila kwenye pointi ya msingi.
Wewe uliona tukio sawa.
Tukirudi hapa Bongo sasa.
Kwenye pointi ya msingi tukirudi Bongo,
Sioni mimi kama inawezekana. Kwa wajomba wawili hao.
ukirudi kwenye picha ya kawaida huoni, lakini unashindwa kuwajaji moja kwa moja kwa sababu hawana hivyo vitu na hatujaona hilo tukio likitokea.
Kweli.
Tokea.
Tunaweza tukawahukumu kwamba hawawezi, lakini ikaja ikatokea
Tokea wakaweza.
Ndio.
ikafanyika, na tunaweza tukasema wanaweza alafu ikaja kutokea ikashindikana.
Huyu bwana anataka kutupeleka mbali.
Sawa. Sawa, mechi nyingine
Yaani
Lakini kitu cha
Isiku naomba uniache.
sitaki kukuacha.
kufurahisha, yani kinachowatenganisha wale wapinzani ni barabara kubwa tu, na ndiyo barabara kubwa ya kuingia nanili Katumu.
Mechi nyingine ambazo zitachezwa leo kunako mashindano hayo ya klabu bingwa ni Kaizer Chiefs dhidi ya Petro Atletico, lakini pia kuna mchezo wa Al Ahly dhidi ya AS Vita Club. Lakini moja kwa moja tuende katika rubaa za kimataifa huko nchini Ujerumani katika Bundesliga. Leo kutakuwa na mechi ya mtikisiko mkali. Bayern Munich wao watawalika Borussia Dortmund. Je, ni Robert Lewandowski ama Erling Haaland leo nani anakiwasha?
Mimi kwa kizazi hichi ninachokiona sasa hivi navutiwa sana na Haaland anavyokuwa, lakini kwenye kizazi hichi navutiwa na ukamilifu na ubora wa Roberto Lewandowski.
Lewandowski
Yaani huyu ni dozen vitu ambavyo vimekamilika, lakini Haaland
Robaldo.
amekamilika, yes.
hajafika kuwa dozen. Wachezaji ambao wana karibu dozen ndio kina Suarez, Aguero wakiwa kwenye ubora wao, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi ambao wanakuhakikishia kitu fulani kwa msimu huu. Mpaka sasa Roberto Lewandowski kafunga goli 28
Sawa.
katika ligi tano barani Ulaya. Yeye ndio kinara.
Yeye ndo anaongoza.
Ronaldo huyu ana goli 19 20, Messi ana goli 19. Huyu Baharia anaweza akachukua kitu cha Ulaya mara ya pili mfululizo unajua. Huyu Haaland, huyu bwana mdogo Haaland ana goli 17. Goli 17 kwa 28 ukitoa.
Kifo na usingizi goli 11 ni hivyo hapo.
Kwa maana unaweza kuondoa kama kuna mazingira leo Lewandowski akawa na siku nzuri, lakini mpira ni dakika 90.
Ndio.
Ukichukulia sasa mechi kwa husika, ukiacha Lewandowski na Haaland, ambao katika goli 28 za Lewandowski ana goli 5 za penalty.
Ukiacha magoli, ukiacha nini?
Huyu mtoto ana goli moja tu ya penalty.
Ndio.
Bayern Munich wana pointi 52, wanaongoza kwenye ligi. Nafasi ya pili yupo RB, si ndio?
Red
Wana pointi 50, pointi mbili tu tofauti. Nafasi ya tatu wako Wolfsburg huko, nafasi ya nne wapo kama sikosei Frankfurt, si ndio? Nafasi ya tano ndo wako Borussia
Frankfurt, Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund.
Dortmund wana pointi 39. 39 to 52, kuna takriban pointi 10 naye.
Kifo na usingizi.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo unaweza kugundua katika hapa nusu hapa dakika mechi kama 5 6 hapa za katikati Dortmund amedrop ubora wake.
Yeah, amedondosha pointi nyingi sana sana sana.
Kwa hiyo sawa, kwa hiyo unaweza kushuhudia kwamba mechi itakuwa nzuri kwa sababu ni mechi ya nchi ya siku, lakini kwenye pitch naamini FC Bayern Munich wana kitu cha kuonyesha, lakini Dortmund pia wanaweza kuwa ndio sehemu yao na wao kama cost ya kuanzia kurudi katika top 4, kwa sababu wako nje ya top 4, unajua ni mtihani mkubwa sana. Alafu chini yao iko Bayer Leverkusen na pointi 37, wameshinda pointi 2.
Na yeye anakuja.
Kwa hiyo matokeo ya mechi ya 2:30 lazima Dortmund waonyeshe kitu, lakini quality ya Bayern naiogopa sana.
Hapo kwa upande wako hapo unaizungumziaje mechi hii?
Ukienda pale kwenye viwanja vya Allianz Arena, hii mechi wanasema kuna bango limeandikwa The Classic.
Eh bwana.
The Classic, hii The Classic ukirudi kuifuatilia tafsiri yake ni kwamba katika miaka yao Bayern ambayo wamecheza mechi kubwa, mechi ya Dortmund kwenye kizazi hiki ndio imekuwa mechi kubwa zaidi kwao.
Kubwa.
Kwa ndani ya nchi ya Ujerumani au okay.
Yeah. Yani watu tunazungumzia hiyo ni ndani ya Ujerumani.
Mechi okay.
Wana dabi mbalimbali ambazo zinawasumbua pale Ujerumani. Wana dabi karibia tatu Bayern wenyewe ambazo hao wako Munich kabisa yani hao.
Kuna ile 800 na ngapi Munich.
Alafu kuna
Wanadai kwa sababu ile ligi ya majimbo kwenye jimbo lao wana klabu kama sio sema tatu zipo.
yeah, wana tatu ambazo ni dabi na dabi kweli kweli,
Ndio.
Lakini kwenye nchi
lakini mechi bora ambayo kwao wanakwambia The Classic, yani mechi ambayo imeseti standard yao imekuwa ni hii
Ipo katika viwango.
Borussia.
ya Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund.
Kwa hiyo hata Bayern wenyewe unajua, ukiachana hiyo inakuonyesha ni kiasi gani Bayern wanaichukulia serious mechi ya Dortmund, kwamba Dortmund awe kwenye ubora asiwe kwenye
Yes, sure.
Sio kwenye ubora.
ubora, kwetu sisi ni mechi kubwa.
Ndio.
Kuna dabi ngapi hawajaziweka kwenye nanili kwenye hivyo kuna watu wangapi wamewasumbua wakiwa kwenye vilabu tofauti, lakini wanakwambia Lewandowski ndo mchezaji ambaye walikuwa hawataki kukutana naye kwenye kipindi cha miaka ya hii 10, 15 ya karibuni.
Ndio.
Kipindi yuko Dortmund anakwambia ndio mchezaji pekee. Kuna katika huu ulimwengu kuna Messi na Ronaldo, lakini hawa Bayern wanakwambia walikuwa hawataki kukutana na Lewandowski.
Ndio. Lewandowski. Lewandowski.
Ndio tunarudi pale pale kwenye swali lako la Haaland na
Lewandowski.
Na Roberto.
Lewandowski. Lakini yote kwa yote tunatarajia kuona game nzuri, game ambayo walimu wa timu zote mbili ndio wanaenda kuiamua mechi. Mechi iliyopita Bayern amedondosha point.
Yep.
Dortmund ameokota pointi 3, lakini matokeo ya nyuma hayasadiki kinachoenda kutokea leo.
Mm. Kutokea leo. Lakini pia kwenye Premier League leo kuna mechi Burnley FC dhidi ya Arsenal. Haraka haraka hii isike kabla hatujaenda kwenye sindano ya moto.
Haraka haraka mi naona ni mechi ambayo mvuto sana yani.
Mm.
Utakuja kama Arsenal atapoteza mchezo.
Kama atapoteza.
Sababu Arsenal nafasi ya 10,
Wewe Isike unataka uchane mikeka wewe.
Arsenal nafasi ya 10. Burnley nafasi ya 15. Miaka mitano nyuma hii ni mechi yani ni ya kawaida kwa Arsenal kwenda kuua mtu, kwa sababu sasa unaona mchezo Arsenal kwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya nne.
Ya tatu.
Lakini tunazungumza mechi hii leo Arsenal kwa nafasi ya 10, kapita takriban pointi 10 na mtu ambaye kinara mwenye Manchester City hadi 20 pointi zinafika.
Yeah.
Oh.
Kwa hiyo ni mechi ambayo uwanjani mimi naamini itakuwa ni mechi ya kawaida, itakuwa ni nzuri kama Burnley watampa game Arsenal.
Arsenal.
Lakini binafsi naamini Arsenal ana nafasi ya kushinda mchezo huu.
Sawa. Mr. Coach, tumalize hapo.
Sijapiga hesabu vizuri, lakini namwambia Isike.
Pointi 20 plus itakuwa. Sababu mshindi mtu wa pili tu
Kama hazitakuwa 30. Sijui kwa sababu mshindi
Pointi ambazo wamepishana.
Manchester City ana pointi 60, 62.
wa pili
No.
kitu kama hicho
Yeye Manchester ameshinda takriban pointi 10. Yaani yeye na mtu wa pili ameshinda takriban pointi 14 hapo.
pointi 14 na mtu wa pili ana pointi 14.
Sasa huyo mtu wa 10 Arsenal ana pointi kama 36, 39.
Kuna mtu yuko nafasi ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka anakuja kufika kwako wewe 10.
Yeah, ya 10.
Unaona? Ina maana ni kama alivyosema, yani si chini ya pointi 25.
Bwana, yani pointi plus.
Sijapiga hesabu vizuri, lakini si chini ya pointi 25. Tukirudi kwenye mchezo, ni mchezo ambao mimi nasema kilichopo Arsenal sasa hivi. Arsenal alikuwa kipindi anachozungumzia Isike miaka mitatu minne nyuma huko mitano, ni mchezo ambao unazungumza Arsenal anaweza kwenda kukutana na mtu yoyote, Arsenal anachukuliwa mkubwa.
Kabisa. Arsene Wenger mitano nyuma, yani ulikuwa unaongea vitu vingine kabisa.
Lakini sasa hivi mtu anaamini kwamba anaweza kwenda kubato na Arsenal nikapata matokeo, na hiyo ndio inaleta ugumu kwenye mchezo wa Arsenal.
Sawa, hiyo ndio inayoleta ugumu kwenye mchezo wa Arsenal dhidi ya Burnley leo. Moja kwa moja tuingie katika chumba cha sindano. Mimi na wachambuzi wangu Isike El Capitano yuko tayari kutupeleka katika chumba cha sindano.
Na
Aliniambia ana ya kwake, kashakabidhiwa kitongoji uko
naomba nivae barakoa hii ngumu sana leo hii. Hii ya leo ngumu sana.
kwa sisi wengine
Amsivae na ongea mazito leo.
Mimi naangalia pembeni, ni shahidi.
Bwana, haya leo mazito sana bwana.
mpaka amevaa barakoa hayo.
Na wakati tuko Tanga bwana kule tulipata
Nilijua.
Tanga, Tanga, Tanga raha.
wakati nipo kwa mwenye wenzangu ilikuwa nazungumza mambo mengi baada ya ule mchezo.
Nilijua. Baada.
Lakini kuna mkulungwa mmoja akanivuta pembeni, akaniambia wakati unapata kasusu, ngoja nikwambie. Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Yeye huyo mkulungu.
Huyo mkulungwa.
Na naumia.
Huyo mkulungwa.
Naumia. Na namna mkulungwa huyo ananikulungua.
Mkulungwa wanakuambia.
Akasema nakupa za ndani. Nikamwambia nipe baba, maka ametoka Dar es Salaam huyo mkulungwa.
Dar es Salaam.
Ametoka Ilala jijini.
Dar es Salaam.
Akakupa za ndani.
Akaniambia kwamba timu inatoka kwa Mrundi inaenda kwa Mrundi.
Sijaelewa hapo Sheikh.
Timu inatoka kwa Mrundi inaenda kwa Mrundi.
Inaenda kwa Mrundi. Sasa kwa nini sio kwa Mrundi kana kwa Mreno?
Mrundi huyo Mrundi nani huyo? Kwa sababu Mrundi aliyopo tunajua ni Kaze, ambaye tuliambiwa kuna chumba special kinaitwa Kaze Mabegi
Huyo mwingine.
Sasa kiko airport
pale airport.
Na huyu ndio alituambia kuna chumba katengewa.
Kuna chumba kina mabegi ya Kaze.
Na mabegi ulisema mabegi hayarudi.
Ndivyo. Sasa kuna Mrundi yasemekana hana timu.
Yuko njiani.
Anakula pension.
Sije ukatuambia Masudi Juma tu.
Isike wewe, isike.
Sije ukatuambia.
Etienne Ndayiragije wenyewe wanasema kashika ajira ya mwenzie.
We.
Maana
Mrundi kamshikia Mrundi.
Mrundi anataka kupewa timu.
Lakini ndugu
Etienne na
Wakulungu wenyewe katika jiji wanasema kwamba sasa ni muda wa kumpa timu.
wahafidhina.
Mkulungu anasema timu anapewa Mrundi. Anasema maneno yangu bwana, wakipiga moto wanapiga, tunapiga kasusu, wanasema wana timu anapewa Etienne.
Mrundi anapewa Mrundi.
Hayo ni maneno ya Isike, mimi sio shahidi.
Sawa, na hayo ni maneno ya Isike kwenye sindano ya moto. Hii ni Bona Sport kutokea hapa BonaTV Sports Lady Salma Rashid Mohomba. Nilikuwa hapa kuongoza hili gurudumu la michezo sambamba kabisa na Isike El Capitano na Abu Ramadhani. Bila kusahau nyuma ya kamera yupo Badman Jizi Mtumbaya, lakini Mo yeye anasababisha haya mambo yote na kufikia kwa weledi mkubwa kabisa. Mpaka siku nyingine, asante na karibu sana.